Yes, bwana, mtu mzima K2 kutoka Kings Music Records ni mmoja kati ya wasanii ambao walihudhuria katika uzinduzi wa Crown Media, na of course ilikuwa na mengi ya kutujuza kuhusiana na ni vipi anajisikia baada ya Alikiba kufungua media yake na vitu vingine vinavyomhusu yeye binafsi pamoja na game yake ya muziki. So ni exclusive kabisa kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa. Cha kufanya mtu wangu ni kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na sisi rasmi kabisa, na kamwe hautopitwa na exclusive kama haya. Usisahau kulike pamoja na kucomment, dondosha maoni yako hapo chini juu ya kile ambacho amekisema mtu mzima K2ga. Now, kama ambavyo tunajua, ulifanyika uzinduzi mkubwa sana rasmi kabisa wa uzinduzi wa media ya Alikiba ambayo inatambulika kama Crown Media, ambayo itakuwa ni FM, TV pamoja na digital, au sio? Na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vimezungumza, watu wengi walipita, na moja kati ya watu hao ni mtu mzima K2ga ambaye anatokea Kings Music Records, familia kabisa ya Alikiba na music label ambayo anamiliki Alikiba. Now, moja kati ya vitu ambavyo vimevutia watu wengi ni juu ya K2ga kuzungumza na kuyaweka wazi yale mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu hapo mwanzo, ambapo alianza na kumpongeza Alikiba juu ya kitu hichi kikubwa ambacho amefanya, kwa maana ya kwamba siku zote amekuwa akimwona Alikiba mtu ambaye anafanya mambo katika ukubwa wa hali ya juu sana, ndio maana ana imani na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya Kings Music Records, na ndio maana hata ile time ambayo watu wengi wanapiga kelele kwamba K2ga hatoi kazi, anafanya vitu vingine kama hivyo, anakuwa kimya, anapotea kwenye game na nini, hajawahi kuteteleka wala hajawahi kuwa na wasiwasi, ingawa akubali kwamba kweli ni changamoto at some point, kwa sababu usipokuwa na kazi mtaani hauonekani kama unafanya vizuri. Ni lazima ngoma zako ziwe zina rotate mtaani, zinasikika ili mambo yaendelee kwenda sawa. Lakini anasema ya kwamba ana imani sana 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 na uongozi na kila kitu ambacho kimepangwa, na tujue tu ya kwamba albamu yake ambayo itakuja katika ukubwa mkubwa sana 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 sana. Lakini pia hakuishia hapo tu, K2ga amezungumza kuhusiana na swala zima la ushirikiano kati ya labels zingine, na hapa inazungumziwa zaidi WCB ambayo imekuwa ni hasimu mkubwa sana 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 wa music label ya Alikiba, ambayo kwa muda mrefu sana tumekuwa tukidumu na timu Wasafi pamoja na timu Kiba, jambo ambalo linaweza likasababisha kutokuwa na maelewano kwa wasanii baina ya wasanii ambao wanatokea katika record label hizi mbili tofauti, ambapo K2ga amesema ya kwamba hana noma na mtu yeyote, lakini pia watu ambao wanasema kwamba kuna ugomvi baina ya WCB pamoja na Kings Music, hakuna kitu kama hicho, na hii ni kutokana na kwamba yeye ana love na watu wote na hawana hate wala chuki na mtu yoyote yule, ila ni kazi tu na kila mtu aendelee kufanya kazi, na of course ikitokea kama utahitaji kufanya kazi na wasanii kutokea WCB, basi hilo halitokuwa kazi, kwa sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ambapo pale tu mambo yote yatanyooka na mambo yatawekwa mezani na kila kitu kitakuwa sawa. Ukiachana na hiyo bwana, K2ga amezungumza kuhusiana na swala zima la mahusiano yake, jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakitamani kulijua kwa muda mrefu juu ya nini ambacho kinaendelea katika maisha ya mahusiano ya K2ga. Tunajua pale Kings Music, ukiachana na Boss Alikiba pamoja na Abdukiba, msanii pekee ambaye alikuwa ametambulisha mahusiano yake mbele ya kamera alikuwa ni Tommy Flavour, na kumbuka kipindi hicho alikuwa akimdate nini, jambo ambalo limeenda viral na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia baada pia ya kuachana, Tommy Flavour alisema kwamba amejifunza vitu vingi, lakini pia swala zima la mahusiano nadhani litaendelea kubaki kwa siri, na hiyo ni kutokana na kwamba amejifunza kutokana na mahusiano yaliyopita. Kwa mtu mzima K2ga kwa upande wake yeye amesema ya kwamba watu kumjua mpenzi wake itachukua muda kidogo, na hiyo ni kutokana na kwamba yeye sasa hivi ana imani sana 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 katika kupush muziki wake ufike mbali zaidi, kutokana na kwamba watu wamemjua kupitia kazi ya muziki na sio vinginevyo, jambo ambalo linamfanya apigane sana na kuendelea kuimba sana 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 ili ahakikishe kwamba anaendelea kujiweka vizuri na watu wanapata kumsikiliza kwa sikio la makini zaidi, na hii ni kutokana na kwamba anahitaji kufanya nguvu kubwa sana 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 ili kuipush game yake ya muziki. So atakuwa hajajitendea haki kama akianza kumtambulisha mpenzi wake kabla hajajitambulisha yeye vizuri kwenye game, jambo ambalo mimi mwenyewe nimeona kwamba ni fact nzuri, kwa sababu tumemjua kupitia muziki, so it's better kama akatudondoshia kwanza ngoma za kutosha, na baada ya hapo sisi tukishamuelewa basi hayo mambo mengine yakiendelea, mahusiano na vitu vingine kama hivyo haitodhuru. Na hii ni kutokana na kwamba kuna umuhimu sana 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 wa K2ga kutambulika zaidi kwa muziki wake Tofauti na mahusiano yake. Amezungumzia love pia baina ya wasanii, ambapo alikuwa akienga na wasanii tofauti tofauti kama Jaiva na wengineo ambao walikuwa wamehudhuria katika eneo hilo ambalo amesema yeye muda wowote na saa yoyote ile anaweza hang out na mtu yoyote na it's all about love. Hata kama mtu anatoka WCB ama Konde Gang, yeye hana noma, wanaweza ka hang out pamoja, lakini kama pia inatokea kazi ni swala zima la kibiashara, so hakuna kitu ambacho kitashindikana. So huyo ni K2ga ambaye amefunguka kupitia uzinduzi wa media ya Alikiba Crown Media hapo weekend iliyopita, na hayo ndio machache ambayo alipata kuyazungumza juu ya maisha yake kwa sasa. So WhatsApp kuhusiana na hilo, dondosha maoni yako hapo chini, subscribe katika channel hili tuendelee kwenda sawa, na kama usipitwe na chochote kinachoendelea kupitia hapa hapa, tafadhali subscribe, like, share pamoja na comment. Thank you so much.